Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imemkamata mtu ambaye amefahamika kwa jina la Idi Omari Ndakaye maarufu kama Chuma Steel kwa tuhuma za kuwaua watu wawili ambao hao ni vijana wa bodaboda wanaoendesha pikipiki wakifanya biashara za kusafirisha watu mbalimbali katika eneo la ndege ambalo liko Kigamboni. Walimkodi kijana huyo mchana, wakampeleka mpaka kwenye eneo hilo la ndege Kigamboni, wakampiga kwa kitu kizito na akapoteza maisha. Wakafanikiwa kupora pikipiki yake namba MC 186 CXX aina ya Boxer na wakaondoka nayo. Wote tunazo kumbukumbu kwamba maeneo ya Tungi, maeneo ya Chanika, mitaa mitatu ilivamiwa, wakapora simu, wakapora television, lakini wakajeruhi baadhi ya watu, na operesheni kali ilifanyika ikiongozwa na taarifa fiche au taarifa za kiintelijensia. Na katika hatua hiyo, mtu aliyefahamika kwa jina la Abdulaziz Abdalla maarufu kama jina la Hunter, ambaye naye ni kijana miongoni mwa kundi hilo, yeye na wenzake 9 wamekamatwa, wamehojiwa, wamekiri kuhusika na matukio hayo na wameendelea kuisaidia polisi kuhakikisha kwamba wenzao ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya jiji na wanazunguka kwenda maeneo mbalimbali kuona kwamba wanakamatwa. Operesheni hii ni kali, ni endelevu, itakwenda maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, Mbagala, Tabata, Kinondoni, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, kote tutashirikiana na wananchi kuona kwamba vikundi hivi vinakomeshwa haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua pia kuwa tarehe 30 mwezi huu wa 4 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Taifa ambao una jina la Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mpambano mkali wa soka wa watani wa jadi ambao ni Yanga na Simba zote za jijini Dar es Salaam. Tunatambua uzito wa mchezo huo wa soka, lakini tunatambua mihemko, kiwango cha mihemko cha wapenzi wa timu zote hizi mbili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba masuala ya kiusalama ndani na nje ya uwanja wa Taifa yanaimarishwa, na wapenzi wote tutahakikisha wanafuata sheria na taratibu za soka katika kuingia kwenye uwanja ule. Vitu vyote ambavyo vina mahusiano ya silaha, vitu vyote vyenye mahusiano ya silaha, silaha za moto na silaha zile ambazo sio za moto, ikiwemo visu, mapanga, chupa, makopo, havitaruhusiwa kuingia au kuwepo kwenye sehemu ya wapenzi ambao wanakuwa kwenye